Okay, tushukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo na neno ambayo anaenda kutupatia. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno ambalo umetupatia. Nainua jina lako na kukutukuza na kukwambia ni asante Bwana. Mfalme wa milele, tunapokuja kwa nyumba yako huwa na chakula ambao unataka tule Bwana, na wewe unampatia mtumishi wako nafasi ya kuweza Bwana kusimama na kusema usia wako. Naomba katika jina la Yesu Kristo ukaweke neno katika kinywani mwangu, na Bwana ukanipatie usemi ili Bwana tukabarikiwe. Narudisha Bwana shukrani kwako nikuambia asanti, na uende Bwana ukawe baraka tunapoendelea katika jina la Yesu. Bwana, naomba kwamba tunaposikia neno lako tuweze kuwa watendaji wa hili neno. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. So siku ya leo nataka tuweze, mara nyingi wapendwa, huwa napenda wakati mwingine tunaposhiriki neno la Bwana niweze kuwa nawatia moyo. Wakati mwingine nataka kuwa kwamba ni kuweza kuwa encourage kupitia neno la Bwana, na mara nyingi huwa nafanya hivyo. Kama sijaifanya ikiwa series, wakati mwingine huwa nachukua tu wakati baada ya wakati na kuwa nawakumbusha yale ambayo tunahitaji kufanya ili tuweze kuhudumiana na tuweze kuinuliwa. Jambo nataka mjue ni kwamba kanisa, neno la Bwana liko na nguvu, liko na nguvu ya kubadilisha maisha yetu. And this thing I will preach every time naposimama kunena ya kwamba msisahau ya kwamba the word of God has the power to transform lives. Neno la Mungu liko na uwezo wa kubadilisha maisha. Thus says the Lord is powerful. Kwa sababu wapendwa, ukiangalia maisha yako mpaka siku ya leo, baada ya kumjua Kristo kama Mwokozi, uko vile huko kwa sababu neno la Bwana lilinenwa katika maisha yako na ukaanza kutenda hivyo. You are born again because the word of God was spoken over your life. Ningetaka niseme hivi wapendwa, kwamba unaposikia neno la Bwana na utende vile ambavyo linasema, unapata kwamba maisha yako inabadilika for the better. Na kwa hivyo ndio sababu niko na ujasiri siku ya leo kunena neno hili kwa maisha yako, nikijua kwamba kama utakuwa mtu wa kusikiza na kutenda, mpendwa, maisha yako haitakuwa vile iko, itabadilika. Yule ambaye ako kiwango fulani utainuliwa kiwango kingine, yule ambaye uko chini utainuliwa katika kiwango cha juu katika jina la Yesu. So ni neno ambalo si mpya, but nataka kuamini neno la Mungu linasema ya kwamba the word of God is new every morning, na najua kwamba Kristo ataenda kutubariki. I want us to share on this particular topic katika neno la Bwana, vile Bwana atatusaidia, peculiar solutions to desperate situations. Peculiar solutions to desperate situations. Jambo ambalo liko ni kwamba wapendwa, kuna challenges, kuna changamoto ambao huwa tunapitia katika maisha, na wakati mwingine changamoto hizi huwa kwamba ni mambo ambayo ya kawaida, wakati mwingine ni mambo ambayo yanakuwa a bit extraordinary, kwa sababu yanakuwa zaidi ya vile ambavyo tumezoea. Na kwa hivyo wakati ambao changamoto imekuwa kwako kubwa, kuna wakati ambao mtu anaangalia kama binadamu ukajiuliza, nitafanya nini? What am I going to do? Lakini tukiangalia katika maandiko, kuna mifano ya watu ambao walipatwa na mambo makubwa na wakafanya jambo fulani. So the Bible tells us kwamba Biblia imeandikwa au neno la Mungu limeandikwa kwetu liweze kuwa mfano, litusaidie kujua ya kwamba tunaweza kufanya nini. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tushiriki kuhusu, je, wakati ambao umepatwa na jambo ambalo linakusumbua, ambalo ni jambo ambalo ni ngumu, unashindwa nifanye nini, unafaa kufanya nini? Kwa hivyo ndio nataka tushiriki, na tunaenda kushiriki kutoka kwa neno la Bwana kama vile Bwana atatusaidia. Nataka tuangalie katika kitabu ambao ni Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Ningependa tuangalie katika mlango ambao ni wa 6. We are reading from 2 Kings chapter 6. Ningependa tuangalie mstari wa 24. Now, pale maandiko inatuambia ya kwamba and it happened after this that Ben-Hadad, king of Syria, gathered all his army and went up and besieged Samaria. There was a great famine in Samaria, and indeed they besieged it until a donkey's head was sold for 8 shekels of silver, and 1/4 of a cave of dove droppings for 5 shekels of silver. Ningependa still tuende hapo chini tuangalie katika kutoka mstari wa 28. Then the king said to her, What is troubling you? And she answered, "This woman said to me, 'Give your son that we may eat him today, and we will eat my son tomorrow. So we boiled my son and ate him. And I said to her the next day, 'Give your son that we may eat him.' But she had hidden her son." So wapendwa, nataka kuweza kupeana picha ya jambo ambalo nataka kuongea siku ya leo. Katika Israeli kuna wakati ambao nimefundisha na nikahubiri, umesikia kutoka mahali mbalimbali. Kuna wakati ambao majeshi ya kutoka nchi ambayo ni ya Syria. Nchi ya Syria inakuwa iko upande wa north kwa Israeli, upande wa juu. Maandiko inasema kwamba kuna wakati ambao hiyo nchi, mkuu wa hiyo nchi au mfalme wa hiyo nchi aliamrisha nchi yake, jeshi lake liweze kwenda kuvamia nchi ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu katika Israeli kulikuwa na nabii anaitwa Elisha. Na Elisha aliambiwa huyo mfalme wa Syria kwamba anaona maneno, sababu akituma jeshi kuja kuattack Israeli kabla hata hawajafika, Elisha ameshaonyeshwa na akaambia mkuu wa Israeli ambao ni mfalme wa Israeli kwamba wanakuja na wanakuja hivi na hivi, alafu hawajajipanga kabla hawajafika. So akauliza, hiyo nchi kwani nini inafanya wakati tuko na mpango wote unajulikana kabla, ni nini? Ndio akaambiwa hujui, katika Israeli kuna mfalme, kuna mtu wa Mungu anaitwa Elisha ambaye huwa anajua maneno yako hata kama umeongea ukiwa kwa bedroom, anajua na anaambia mfalme. So akatuma jeshi lake likuje kumshika nani? Nataka ufuatilie vizuri, likuje kumshika Elisha ndio wamzime. Na siku hiyo Elisha akiwa amelala na mfanyakazi wake au msaidizi wake Gehazi. Gehazi akatoka asubuhi kama vile wewe unaamka asubuhi saa nyingine mbele ya wengine. Na alipoamka akaangalia kwa milima ambayo ilikuwa imewasurround, akaona jeshi kubwa imewazingira. Akaangalia kila mahali akaogopa sana. So akaingia kwa Elisha akamwambia, ni kubaya huku nje. Akamwambia ni nini? Akamwambia naona chariot, naona jeshi kubwa la Syria limetuzingira. Akamwambia usiogope, tulio nao ndio wengi kushinda hao. Na unajua ilikuwa ni mambo ya kiroho, huyu haoni. Na ndio maandiko inasema kwamba Elisha akaombea kijana ndiye afunguke macho aone vile alikuwa akiona. Kijana alipotoka kuangalia akapata kwamba jeshi ambayo imewazingira ni kubwa. Na baadaye kuliendelea ikawa kwamba hawa watu wote walienda wakashikwa, hawa wanajeshi walipigwa na kipofu na upofu, wakawa hawaoni, nao walikuwa wanakuja kumchapa, kumchukua. Na akawaelekeza wote wakaenda kwa mkuu wa Israeli, the king of Israel. Hawa wanajeshi wakapelekwa huko. King of Israel akauliza Elisha, si niue hawa, si niwamalize, tuwamalize, ni maadui zetu. Akamwambia hapana, mtu ambaye umeshika wewe kwa mkono wako na umetumia upanga na ukatumia mkuki ukamshika, hauliwi. Huyu feed them, wapatie chakula na warudishe kwa nchi yao. So akafanyiwa hivyo na wakarudi. Waliporudi, unajua ni aibu kubwa kwa mfalme, jamaa wako wamekuwa vipofu, wamerudi tena. So waliporudi akapanga sasa aende akaattack Samaria. Samaria ni part of Israel, lakini upande wa juu. So akaenda akaattack mji wa Samaria, huyu mfalme wa Syria. Nataka upate hapo. Alikuja akazingira na ikakaa kwa wakati mrefu, hakuna kuingia, hakuna kutoka, hakuna kwenda kununua chakula, hakuna nini. That is what is happening as tunavyoongea saa hii kule Gaza. Israel ambao wanapigana na Gaza wameamua kwamba saa hii sasa, kwa vile wamekataa kuachilia mateka wao, hakuna chakula yoyote itaingia kwa hiyo nchi. Unajua sasa watu watakufa njaa, what is going to happen? So hii ilikuwa kesi mbaya zaidi kwa sababu walikuwa katika mji na umezingirwa na hakuna mtu anaweza kutoka nje na hakuna kutafuta chakula. So baada ya wakati mrefu njaa ikaingia kwa mji ndani ya hiyo city, njaa ikaingia ndani Samaria. Hakuna njia unaweza kupata chakula. Na ndio unapata kwamba hawa, na tunapata story ile ambayo ilifanyika hapa katika mstari 24 mahali ambayo tumesoma, inaelezea ikisema kwamba ikawa kwamba alipozingira ikawa kwamba nao njaa imeingia na ikawa kichwa. Unaona vile tunaambiwa katika mstari ambao ni wa 25 inasema kwamba and there was great famine in Samaria, and indeed they besieged it until donkey's head was sold for 8 shekels of silver. Hiyo ni pesa mingi saa hii ukichukua silver na upime, sababu alikuwa anapima Ama uchukue hiyo shekel 8 shekels of silver uipime. Shekel ni pesa ya Israeli, huitwa hivi hata siku ya leo. Ni pesa nyingi sana. Wanasema kwamba kichwa cha nini cha punda kilikuwa kinatoka pesa mingi sana, ambao sasa hivi wanasema ilikuwa 80 shekels of silver. Na wanasema kwamba mavi ambao ni kama walikuwa wanakula hiyo mavi ya dafu yalikuwa pia anatoka ngapi? Anatuambia pale, anasema kwamba a 1/4 of a cave of dove's droppings ilikuwa inatoka 5 shekels of silver. Ni pesa ambayo ilikuwa inatumika. Alafu zaidi ya hiyo, kutoka from verses 28 kwenda chini ni kwamba walikuwa wanaanza kukulana huko, wanakula watu. Njaa imekuja sasa, wanaamua tutakula nyumbani, tutakula leo, wanakulana wenyewe. So siku moja mama anasema, kuna mama huyu ambaye tunasoma hapo, anasema kwamba anaona mfalme. Mfalme alikuwa anapita kwa ukuta wa Israeli akitembea hivi, wakakutana na mama. Mama akamwambia, tafadhali na kuomba unisaidie, na akafikia anamuomba usaidizi wa chakula. Akamwambia, nitachukua toa chakula wapi ya kukupatia? Akamwambia, sio chakula naomba. Jana mimi na huyu mama mtoto wangu tulikula, tulikubaliana tukule, alafu tukule yake kesho. Sasa vile tulikula wake, sasa yeye ameenda akaficha wake. Sasa akamwambia, nataka unisaidie. Na ndio mfalme akasikia ameumia sana, akasema kwamba mimi nitahakikisha ya kwamba kichwa cha nabii Elisha kimekatwa. Kwa nini ndiye ametuletea hii fedheha yote, ndiye ametuletea hii shida yote kutoka nchi ya Syria. Na wafalme hapo, wapendwa, hapo ndio tunaona katika mlango ambao ni wa Samaria, pale mlangoni kulikuwa nao watu ambao walikuwa na ukoma, watu wanne. Na hao watu, njaa ambayo inakula watu kule ndani, unajua inawashika nje kwa sababu pia hawana uwezo wa kufanya mambo mengi. So Biblia inasema kwamba hawa wanne ambao walikuwa pale mlangoni wakaongea maneno, na maneno hayo ndio nataka tuangalie siku ya leo wapendwa. Wakaongea maneno haya, wakaambiana hivi ya kwamba sasa sisi tukikaa hapa na hii njaa iko huku ndani, wakasema tukikaa hapa tutakufa kwa sababu ya njaa. Wako kwa mlango na upande wa nje, hawako ndani, wako upande wa nje. Tutakaa hapa tukuliwe na njaa tukufe, na tukiingia ndani kule wako pia huko kuna njaa, tutakufa. So idea ikawakujia, wakaambiana basi hao wanajeshi ambao wamezingira sisi, wamezingira huu mji, tuamue hivi, tuende kwao, kile wanakula tukule, kama wataturuhusu kukaa kule, na kama ni kutuua watuue. So option ya kifo ni tatu. Kwanza, tukikaa hapa tutakufa, tukiingia ndani tutakufa, tukienda kwa maadui wanaweza kuamua kutuua. Lakini kuna option moja hapo, wanaweza kuamua kwamba sisi tuishi. Ningependa tusome mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema hivi: Then Elisha said, Hear the word of the Lord. Thus says the Lord, tomorrow about this time a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and two shears of barley for a shekel at the gate of Samaria. So an officer on whose hand the king leaned answered the man of God and said, Look, if the Lord would make windows in heaven, could this thing be? And he said, In fact, you shall see it with your eyes, but you shall not eat of it. Now, there were four leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, Why are we sitting here until we die? If we say we will enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we shall also die. Now therefore, come and let us surrender to the army of Syrians. If they keep us alive, we shall live, and if they kill us, we shall only die. So you can see those options. Sitaki kuingia kuhusu huyu jamaa ambaye alikuwa na mfanyakazi wa mfalme ambaye alikuwa anasema haiwezekani, kwa sababu Elisha sijui Elisha alitoa unabii huu kwa sababu ya kuogopa. Unajua, kwa sababu ya kuogopa kichwa itakatwa, ama ni wakati Mungu alimnenea. Lakini yeye alisema Akatoa unabii akasema kwamba kesho bei ya vitu hapa Samaria vitakuwa imeshuka kiasi kwamba vitu vitakuwa ikiuzwa kwa bei ya chini sana. Ndio mfalme, ndio huyu jamaa alikuwa anasaidia mfalme akasema kwamba hiyo haiwezekani. Unaona vile nimeona njaa, unaona shida ambayo tumepitia, mambo ambayo tumeyaona, haiwezekani. Ndio akamwambia kwamba utaona na macho lakini utakula. Na ili hapo nikienda huko chini utapata kwamba jamaa alikufa kabla aliona ikifanyika lakini hakukula. What am I trying to tell you, brethren? Hawa jamaa wakaamua kwamba wao, I want you to see the statement. Katika mstari wa 3 akasema kwamba why are we sitting here, why until we die? Hiyo statement is powerful. Wakakaa wakaulizana, ni kwa nini tumekaa hapa? Kwa nini tukae hapa mpaka tukufe? Why? Why should we sit here until we die? That's a very powerful question. And brethren, na mimi pia asubuhi ya leo nataka tujulishe namna hii. Na remember, we are talking about what peculiar solutions to desperate situations. Wakati ambao unapokuwa na challenge kwa maisha yako, na challenge yako haijafika hii ya hawa wapendwa wanne au ya Israeli wakati huo, wewe kuna jambo, na najua kwamba as I speak there are some of us here who are going through very hard some challenges kwa maisha, na nataka siku ya leo ukisikia neno la Bwana, because neno la Mungu linatufunulia kwamba as we preach we are giving prophecy. Ni kama tunatoa prophecy, ni unabii tunatoa kwa maisha yetu. Mimi nasema hivi mpendwa, neno la Mungu vile linatueleza kuhusu hawa wapendwa, walisema tutakaa hapa mpaka tukufe. And then they decided to take a step. Na step ambao walitake hapo pahali ni kwamba walifikiria na wakatafakari, wakawa kwamba a bit innovative, a bit creative, kujaribu kufikiria tutafanya nini. Wakafikiria out of the box. Badala ya kukaa wakifikiria kwamba sisi tumeisha, sisi ni watu ambao tulitupwa, tuko mlangoni hapa, hatujui tutafanya nani, wakaanza kufikiria tofauti. And I want to challenge us today, brethren, don't think the same way every time. Usifikirie tu kwamba solutions ziko the same way. Mungu akusaidie upate ufunuo mwingine, uanze kuona mambo kwa njia tofauti, uanze kuelewa vitu kwa njia tofauti, uwe na maono tofauti. Hawa jamaa walikaa hapo wakati mrefu, lakini kwa wakati ambao walikaa hapo, kwa wakati ambao walikuwa wamezingirwa, ilikuwa ni wakati mrefu ndio mpaka njaa iingie, ilikuwa labda ni miezi. So nataka niseme hivi wapendwa, unaweza kuwa uko katika hali fulani, mahali pako pa kazi, kwako nyumbani, hali ya maisha, hali ya kijamii, uko katika hali fulani, na wakati mwingine unaangalia hivi mbele na nyuma, unaona kwamba sijui nitafanya namna gani. Lakini one thing that I want us to just remember, the statement hii hawa wapendwa walimake kwamba why are we sitting here? Anasema kwamba why are we sitting here until we die? That statement, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Na wewe pia ujiulize the same question, my brother and my sister, na mimi pia kuna situation unajipata unasema, kwa nini nikae hapa mpaka hali hii inikule? Kwa nini nikae hapa mpaka hali hii inimeze? Wakati ambao utafikiria namna hiyo, unaweza kujia kutoka kwa shida. Jambo la pili, kuna options za maisha. Hawa wapendwa, kuna kitu nataka kuambia hivi ndugu yangu, kitu cha kwanza ni uweze kuanza kujiliberate kwa jambo hili. Jambo la kwanza, I want you to encourage yourself in the Lord. Encourage yourself jipe nguvu katika Bwana. Hali inaweza kuwa kwamba si nzuri, hali inaweza kuwa ni ngumu, wewe ikawa kwamba unaona kwamba haiwezekani, kuna challenges kila mahali, lakini jipe nguvu katika Bwana. Ujue kwamba inaonekana kama haiwezekani, ujue kwamba inaonekana kama ni ngumu, lakini katika Bwana inawezekana katika jina la Yesu. So I want to encourage you, my brother, I want to encourage you, my sister, na tujipatie nguvu. Hawa jamaa walikuwa ni watu ambao wako na ukoma. Na ukiangalia mtu ambao wako na ukoma, miguu yake imekuliwa, mikono labda imekuliwa, hata kutembea ni vigumu, hata tumaini hawana, wanaona kama wanaweza kufa wakati wowote. And I believe that they lived many years. Kitu kinahitajika juu ni kwamba jipe nguvu, jitie moyo, jiamini katika jina la Bwana ya kwamba huu sio mwisho wangu, lazima kuna njia, na hiyo njia Bwana atakupatia. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hao jamaa wakaamua kwenda mbele. Walipokuwa wakienda mbele, Bwana asifiwe. Tunaona sasa option tumesema tatu za kifo, lakini mbili ziko upande wa maadui na hizi zingine mbili upande wao ni kifo peke yake. So wakaamua tuende kwa huko, tutembee tuone kama tutakufa ama tutaishi. Tutembee tuone kama tukienda huko wataturuhusu tukule tuishi ama kama watatuua. So they decided, four of them, they decided to Ukoma ni mgonjwa. Wakaenda polepole pamoja, sijui wameshikana, lakini naamini kwamba walitembea tu kama kagrupu hivi. Lakini Biblia inatuambia kwamba as they were walking, Bwana asifiwe. Tell your friend, walipokuwa wanatembea, as they were walking, walipokuwa wakitembea. Ndugu, unajua mambo ya Mungu, wacha nikwambie, mambo ya Mungu, my brother, usually comes after. He gives a command, then what is happen comes later. Mara nyingi hafunulii wewe kitu gani iko mbele. Amen. Hafunulii wewe kitu gani iko mbele. Mara nyingi atakwambia fanya, lakini kumbe suluhisho iko hapo mbele. Mara nyingi huwa unaona giza. So wakaanza kutembea, and the Bible says walipokuwa wakitembea wakienda, something happened. Kitu ambacho kilifanyika ni kwamba God amplified their feet, sauti ya miguu yao. Wakikanyaga hivi, wale wakasikia ni kama jeshi kubwa inakuja. Wakasema Waisraeli wameamuka, jeshi lao ndio hili linakuja kutumaliza. Wasikia kuku, kuku, kuku. Na ni watu wangapi? Wanne ambao wako na ukoma. Piu, jamaa wakatoka. Wakaenda wakaacha kila kitu, wakaacha tent, wakaacha kila kitu na chakula na nini ambao walikuwa wanatumia kule. Unajua ukienda kwa kambi ya jeshi, kama mnaelewa kambi ya jeshi, mnajua hata saa hii Kenya hii ukitaka kununua kitu rahisi vizuri, kitu ambayo iko rahisi ambayo inauzwa bei ghali nje, naenda kwa kambi ya jeshi. Mnajuanga hivyo? Mnajua hivyo eh? Kama kitu kama unga inauzwa nje shilingi 130. Ukienda kwa jeshi hiyo unga unaweza kwenda uuziwe hata shilingi 50 huko ndani. So chakula ni kingi kilikuwa huko katika kambi mahali walikuwa katika hali ya vita. So wakaenda. So walipoenda wakaenda wakapata chakula ni mingi, wakakula haraka haraka mpaka wakashiba. Alafu wengine wanachukua waenda kuficha, wanachukua waenda kuficha. Alafu mmoja wao akawaambiaje? Mmoja kuambia na sisi kwani wajinga namna gani? Wakaambiana kwamba hapana, we have got good news. Afadhali tuambie wenzetu kule ambao wamefungiwa huko ndani ya kwamba tumepata chakula. Na wakakimbia wakaenda kwa gate. Wakaambia wale askari wana keep gate, wakawaambia kwamba mambo ni mazuri huku nje, tokeni muone. Wakawaeleza, wakakimbia wakaambia mfalme. Watu wote wakatoka wakaenda huko, wakapata chakula kingi, wakapata vitu mingi, wakaplana vitu wakaleta nyumbani. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa amesema kwamba kesho vitakuwa vitu vikiuzwa bei rahisi. It was exactly that. Nataka niwaambie hivi wapendwa, kitu ambayo Mungu anataka ni kwamba wakati ambao umekuwa faced with a challenge, hallelujah, amua kwamba I'm going to find a way out. Don't sit down there and die. Bwana asifiwe. Fikiria, fanya kitu. Hallelujah. Na Mungu atakubariki. Fanya kitu, amua. Na nataka useme hivi wapendwa, like this guy, hawa ambao walikuwa katika hali hiyo. Kitu ya kwanza, have said, encourage yourself. Jambo la pili ambalo unahitaji ufanye ni kwamba be fed up with the status quo. Usikie kwamba utosheki na hiyo hali vile iko. Na nikiongea na mmoja naongelea kila mmoja wetu. Everybody, every one of us here in the rank that the Lord has placed you. Katika level ambao uko, hakuna mtu ambaye amefika kiwango ambao tunahitaji kufika. Si ni kweli? Kubarikiwa na Bwana. Iwe kwamba ni hata president. Kapata kwamba vitu ni vingi lakini bado anatafuta. Hata ile kwamba ni nani. So every one of us kuna level fulani ungetaka Mungu akubariki. Naongea nao kuhusu baraka ambao ni za kihali, baraka ambazo ni mambo ya kawaida, material, financial na baraka zingine. Ndio nasema hivi. But when teaching about blessing, blessing iko na angle nyingine. But nasema kwamba Mungu akuinue katika kiwango ambao uko. My brother, itahitajika kwamba ufikirie out of the box. These guys ilifika mahali wakaanza kufikiria tofauti. Vile ambao walikuwa wamezoea kufikiria ikageuka, wakajiuliza, je, na hizo option nne zikuje? Ndio those four options ni mambo ilikuwa kali. Na nataka ndugu yangu pia na wewe ufikirie out of the box. Wewe ujikalishe mahali hata kama ni peke yako, ama ukae na watoto kwa nyumba, ama ukae na mume wako, ama ukae na watu wengine na muulizane maswali. There are times when we need to liberate ourselves from some situations. Bwana asifiwe. So jambo lingine unataka ufanye, na hawa jamaa walifanya, unajua hiyo situation ambayo walikuwa nimesema kwamba lazima ukatae the status quo vile kuko, that comfort zone mentality. Hapo niko sawa. Uame hapo, waambie Mungu Baba nisaidie mimi nitoke hapa. Hii situation mimi nataka nitoke. Hautaki. Bwana asifiwe. Na nimewaambia kwamba ujumbe huu unapeana nikitaka kuwatia moyo, Na kuweza pia kuwasaidia, because you find many, many times I share messages of this kind trying to help us so that we can be able to come out of the situation. Some of us kuna families ambao tumetoka, wapendwa, na familia hiyo yetu ukiangalia, angalia jamii vile inakaa, Naangalia hiyo unaona my brother, naangalia unaona my sister, naangalia unaona kwamba hata baba yangu, Masomo watoto hawasomi na ni kwa sababu ya kukosa. Unaangalia vile ambao kumeenda mambo haiendi vizuri, na wewe mwenyewe ukiangalia unaona kama ni kama hii mambo pia inakulenga, Inatakikana ukae chini. That is a challenge, that is a peculiar situation. Unakaa chini unajiuliza, what can I do about this as an individual? Bwana asifiwe. And you can do it. Na kitu ile ambayo utachukua hatua, Mungu ata amplify. Amen. Tukiongea kuhusu amplification, wapendwa, God is going to amplify. Hallelujah. I have had testimonies hata kanisani hapa ambako Mungu unapata kwamba ameenda aka-amplify hatua ya ndugu ama dada ambaye amechukua hatua kwa imani. Na wengi wetu hapa mnajua mko na ushuhuda. Juzi tu nimeitwa na family hapa, kama uko hapa tu nisamee sauti, siongei vibaya, naongea baraka na Mungu atabarikiwa. He calls me and tells me sometimes back, I'm just been selling what? Sukuma wiki. Mpaka unapata unaitwa kwa jina sukuma wiki. Unajua mama anaitangwa mama mboga, Unaona kwamba yule mpendwa anafanya hiyo kazi, anafanya hiyo kazi mpaka unakaa ni kama hiyo jina lako limeshikanishwa na hilo. But kitu ambayo iko ni kwamba kama umechukua hatua ya imani, ukachukua hatua ya kwamba I am going to trust God on this, Mungu kitu atafanya is going to amplify hatua zako, atafanya sauti itakuwa kubwa mpaka hiyo kwamba hiyo kazi itageuka ikuwe kitu kingine kubwa ambayo itapeleka wewe kwa level nyingine, uende ikuwe kubwa mpaka mwisho utakuja kufanya kitendo ambao hata hukufikiria, sababu Mungu anaweza. Bwana asifiwe. No, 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 mpendwa ananiambia kuja hapa mchungaji, ukuje utufungulie nyumba. Naangalia nyumba ambayo ndugu amejenga, unapata nyumba kubwa na imetoka wapi? Alianza kwa hiyo sukuma, na kwa sababu ya kuamini Mungu amefika kiwango cha kujenga nyumba ambayo iko na ghorofa kama 3 4. What am I telling you, brethren? I'm trying to tell you kwamba God is going to amplify the steps of your feet. Kitu inatakikana ni kwamba tu usikae umetulia, usikae umetosheka, usikae ni kama usikii wala uoni. Na Mungu amekusaidia wewe ukatoka katika ulimwengu ule. Watu wa dunia ndio mambo imefumbwa, hawaoni, hawaelewi, lakini by the grace of God, God moved you from that world, akakuleta katika ufalme wake ambao neno na neno ambao liko na uhai likaweza kubadilisha maisha yetu. Wapendwa hawa wapendwa wakatoka na Mungu akaamplify miguu yao na muujiza ukatendeka na baraka ikaja kwao na kwa watu wengine wengi. Nataka nipatie mfano mwingine ambao ni mfano unajua. In the book of this one I'm not going to read. In the book of Mark chapter 5 from verses 25 to 34. Mark chapter 5 from verse 25 to 34. Hii ni hadithi ambayo tunaijua. Ndio nimeamua kwamba ni relate. Ile kitu ipo ni kwamba I want you to think about this wacha tusome. Nimeona kwamba it will have more weight wakati ambao tutasoma. The book of Mark, nataka tuangalie mlango wa 5. Alafu tuangalie kutoka mstari ambao ni wa 25. Nasema kwamba now a certain woman had a flow of blood for 12 years and suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grew worse. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, "If only I may touch his clothes, I shall be made well." Immediately the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of the affliction. And Jesus immediately knowing in himself that the power had gone out of him, turned around in the crowd and said, "Who touched my clothes?" But his disciples said to him, "You see the multitude thronging you, and you say, 'Who touched me?'" And he looked around to see her who had done this thing. But the woman, fearing, trembling, knowing what had happened to her before him, and told him the whole story, the whole truth. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction." Now I want you to see this, brethren. Hii shida haikuwa ndogo. Remember today we are dealing with situations ambao ni ngumu, ambao mtu anasumbuka nifanye nini. Wakati mwingine Kwa wale ambao wako very serious, we are going to see wonderful things happening. Na wakati mwingine kuna wengine wetu we don't do anything about it. Now hapa huyu dada vile iko, I want you to get this picture. Yesu Kristo alikuwa anapita, na before Yesu, niliongea kuhusu Yesu, angalia huyu mama, maandiko inasema kwamba alikuwa amekaa miaka mingapi? Miaka 12. Kama alikuwa anatokwa na damu, inaonekana labda ilikuwa ni ugonjwa fulani ambao ilikuwa inamsumbua. No, hiyo muelewe, when I talk about this, it's not easy. Ni kitu ambao iko na hata aibu, kitu ambao unapata kwamba inamsumbua. You know, it's not easy. Hata wakati mwingine utoki nyumbani kwa sababu ya mambo kama hayo. Lakini huyu mama akasikia siku moja kwamba Yesu alikuwa anapita. Alikuwa anapitia hapo. Na maandiko yanasema kwamba kuna vitu alijiambia. Ukiangalia hapo akasema, na hakuna mtu alimwambia. Ndio nakwambia wapendwa, Mungu atusaidie tupatie maono na ufunuo so that we think something different. Maandiko yanasema kwamba alifikiria, akajiambia, too innovative. Na Mungu atusaidie tupatie mind ya kushika na kuelewa mapenzi ya Bwana. Maandiko yanasema kwamba huyu mama akafikiria, akatafakari na akasema, suppose Bwana asifiwe. Suppose huyu mtu wa Mungu nasikia anaponya watu. Suppose niende niguse tu. Hakuna hapo amesikia imewahi mahali kwingine. Bwana asifiwe. Hakuwa amesikia imewahi mahali kwingine. Nienda niguse nini? Pindo ya nguo lake, na akaenda. Na wakati ule alienda huwezi jua, sababu hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa kama jeshi ambayo imemzingira. Angalia watu wanaangalia simu, sijui wanasikiza injili ama wanasoma vitu vingine. So kitu ambayo ilifanyika ni kwamba wakati ambao Yesu alipokuwa akipita akasema nitaenda nione kama nitagusa hiyo nguo, na hakusema kama, alisema nitagusa nguo na nitapona. Bwana asifiwe. So akaenda. You can get that picture kwamba crowd ni kubwa, watu wengi wamezingira Yesu, wanafunzi wake ni kama maaskari walikuwa wanamzingira, huwezi kuja karibu na yeye haraka haraka hivyo. Mama akaenda katika crowd, akapita polepole, akapita polepole, akaona Yesu, akaangalia, I don't know whether they were, akaenda akagusa nguo lake hivi na akanyamaza. Na unajua kitu gani inafanya afanye hivyo? Ni kwa sababu ya challenge na shida ambayo ako nayo na ajui afanye nini kwa miaka 12. Na maandiko yanasema kwamba amespend pesa yake kwa madaktari kila mahali, amefanya yote awezayo na haikuwezekana. Bwana asifiwe. So what happened? Baada ya kugusa tu hivi, Yesu maandiko yanasema akasikia nguvu zikitoka kwa mwili wake. Na akauliza, nani amenigusa? Nani amenigusa? Kuna mtu amenigusa, nani amenigusa? Sasa hata kama ni wewe sile mahali kama hapo utashangaa. Ikawa kwamba the touch of this woman was different from the touch ambayo alikuwa amegusa na wale watu wengine. So wanafunzi wake wanamwambia kwamba people are thronging, wale watu ni wengi hapa wanakuguzaguza. Mbona unauliza nani anakuguza? Akasema kuna yeye ameniguza. Na akaanza kuangalia yule mama akiwa na uoga, akaamua kujitokeza. Ndio akakuja mbele yake. Alipokuja akaeleza yale yote alikuwa anapitia. Yesu akamwambia kwamba my daughter, enda na upone ugonjwa ambao umekuwa ukikusumbua. Kitu nasema hapa ni kwamba wapendwa, huyu mama kuna mahali alifika, akatafakari, akaona mambo alikuwa anayapitia, akaona yale ambao challenges alikuwa anapitia na hakuwa na solution, na akaamua kufikiria nitafanya nini. Sasa what I'm challenging the church today tufanye, think out of the box. Huyu mama hakuambiwa ukimgusa utapona, hapana, ni wazo tu limkujia. Na kuna wakati mmoja niliwaambia hapa, hiyo ni nje kidogo, kuna kitu moja Mungu huwa anafanya. Nimeongea kuhusu hiyo wazo. Kuna kitu Mungu huwa anafanya. Wewe unaweza kuwa unatumikia Mungu kwa maisha yako, unasema kwamba nikimtumikia Mungu atanibariki na pesa, nikimtumikia Mungu atanipatia hiki. Lakini badala ya kile kitu ulikuwa unatarajia baada ya kutumikia Mungu atakupatia cash money. God gives you an idea. Na hiyo idea anakupatia inakuwa worth billions, kwa hiyo shilingi 100,000 ulikuwa unangojea. So unapata kuna wakati mwingine ndugu, unaweza kufanya hivi, Mungu akupatia idea. Huyu mama alikuwa ametumia pesa kwa madaktari, alikuwa amekimbia kila mahali, labda kwa waganga wa kila aina. Kama ni huku kwetu saa hii watu wanaenda kila mahali, wengine wanatembea Mombasa, wengine wanaenda wapi. Yes, wanafanya hivyo kwa sababu ya shida. Na alikuwa amejaribu vyote, lakini maandiko yanasema kwamba hali yake ilikuwa inaendelea kufanya nini? Kudhoofika. Lakini maandiko yanasema kwamba kuna kitu ilifanyika.
Akawa na different touch. Nataka kuuliza wewe dada, ndugu, ni kitu gani ilikuwa inafanya watu wengi wamegusa Yesu? Unajua mnapitana tu hivi, mnaguswa na kila mtu, lakini this one, this touch huyu mama was different. Ni nini? Bwana asifiwe. Kitu ambayo inafanya hiyo touch iwe tofauti ni kwa sababu ya imani. Ni kwa sababu aliamini na akasema kwamba nikimgusa tu mimi nitapona. Hakwenda akiwa na doubt. Na wakati ambao alimgusa tu hivi, Yesu akasikia kuna kitu imefanyika. Na nataka kuchallenge wewe, my brother, raise up the level of your faith, trust in God, let your touch be different in Jesus name. Unapomgusa Bwana hivi, touch yako ikuwe tofauti. Bwana asifiwe. And when that happens, the Lord is going to bless us in a mighty way. Na unasema hivi, wakati ambao utakapotafakari, utakapoangalia uone kwamba challenge iko, mambo imekukujia, ujue kwamba kuna njia. Na kwa hiyo ndio nasema kwamba huenda ikawa kwamba mpendwa, kuna challenges ambao pia unapitia ambao zinakusumbua. Unaona kwamba mimi sifai kuwa hapa. Kuna mahali ambao unafikiria unasema kwamba situation yangu haifai kuwa hivi. Amini Bwana, and God is going to raise the standard in Jesus name. Mahali pengine ambao unaweza kuangalia, na hiyo nataka kuipitia tu tukimalizia, ni kesi ambayo tunaijua sana, the prodigal son in the Bible. Prodigal son ni kwamba alispend vitu vyake kwa njia ambayo haifai in the book of Luke chapter 15. Luke 15 mstari 11 mpaka 18. Now what happened here ni kwamba tunajua kijana anachukua vitu vyote, alienda akaambia baba yake, akamwambia daddy, mimi nataka kutumia vitu vyangu nikiwa bado young, ile ambayo iliyo yangu nipatie. Na huyu kijana wa nyumbani huyu, kuna siku moja nilisikia mhubiri mwingine akihubiri kuhusu huyu kijana alibaki nyumbani, mpaka nikaelewa kwa njia nyingine ambao somehow sikuamini. Ila injili ziko. So alikuwa anasema kwamba huyu jamaa alibaki kwa baba yake kukula vitu, na yeye alieleza vitu mingi hapo. So huyu mwingine akaenda akachukua vitu, alikuwa anajaribu ku encourage, yeye alikuwa anajaribu ku encourage tufanye namna yake, no. Alikuwa anatu encourage huyu jamaa, yeye yule mhubiri alikuwa anatuhubiria akituambia huyu alikuwa mjinga, huyu alibaki nyumbani. Kwa nini hakuitisha vitu kule? So this guy alichukua vitu vyake akaenda nazo nyumbani kule, akaenda kukula. Na alikula alipokula, alikula akakula na marafiki ikaisha. Tuseme kwamba sisi kama Wakristo unafanya hivyo, ni kuna kitu nataka kuangalia hapo. So what happened? Baada ya kukula zile vitu alikuwa, ile pesa alichukua na mali alienda nayo kwa raha na raha mstarehe huko nje. Ikafika mahali ambao sasa pesa ikaisha. Let me tell you brethren, kwa kweli kama uko na marafiki ambao mnakula na wao leo, mkiingia kwa hoteli namwambia kula hii, kula hii, mkienda mahali unapewa hii nini nini. Wacha Bwana akifika mahali kiumane, hiyo hakuna kitu kwa mfuko, umebaki hivyo, isipokuwa awe Mkristo wa ukweli, awe mrafiki wa ukweli. Utapata kwamba marafiki tu wameanza kupotea moja kwa moja. Wanasema kwamba atatoa nini kwa huyo jamaa. So this guy marafiki zake wote waliokuwa wanakula nao wakaisha, akabaki kwa shida. Si nani hapa amewahi kuwa na experience kama hiyo? You are friends, alafu ulipopitia challenge, siwezi kusema nani hapo ainue mkono. Kapitia challenge wote wakafanya nini? Wakaanza kuacha, ni kama wanakuacha, ni kama hawana shughuli na wewe. So this guy alikuwa na experience yale ya juu. So akaangalia atafanya nini? Atafanya nini sasa? Mawazo ikamkujia, akaenda kutafuta kazi baada ya kuishiwa. Akapata jamaa moja tajiri, akamwambia nitakupatia kazi ya kulisha nguruwe wangu. Sasa kule hata chakula hapewi ya kutosha. So wakati ambao analisha nguruwe, anapewa pia nini? Anakula chakula ile ya nguruwe, yeye anakula chakula ya nguruwe. Alipokuwa anaendelea hivyo na shinda, ameishiwa, nguo zimeisha, jamaa amekonda kwa shinda nini, mashinda amempata. Hapo ndio message yangu iko. Wakati ambao alikuwa kwa hiyo hali, utapata kwamba kuna statement moja alimake. That was a very powerful statement. Alisema, ukiangalia katika mstari wa 18, mstari wa 17 na 18. I want us to look at that. Hata kama hatukusoma, nimesema kwamba we are reading from the book of Luke chapter 15. Luka mstari ambao ni wa 15, nataka tuangalie hapo. Alafu tuangalie katika mstari Luke 15, nataka tuangalie katika mstari wa 17 na 18. I want you to see. Kuna kitu alisema hapa. Anasema kwamba but when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants have bread enough to spare, and I perish with hunger. Now, verse 18, I will arise and go to my father. Hiyo vitu ndio nataka tuangalie tukimalizia injili ya leo. Maandiko yanasema kwamba katika hali ya kupitia hiyo challenges, katika hali ya kupitia mambo hayo, katika hali ya kuwa na ugumu katika challenge katika maisha, huyu ndugu akafika mahali katika hali ya kulisha nguruwe, akikula chakula ya nguruwe akiteseka, maandiko yanasema kwamba that one he came to himself. Naweza kuweka kwa mother tongue, mahali unatoka nyumbani, Kikuyu, Luhya, Jaluo, yoyote, akajirudia. Na wewe na mimi ndugu, tunahitaji tujirudie siku ya leo. Mungu atusaidie, we come to ourselves. That comfort mentality, Mungu atusaidie tuamke. Hayo maandiko yanasema kwamba alipojirudia akakumbuka ya kwamba nyumbani kwao kuna kila kitu. Wanakula, wanawacha chakula. Akasema kwamba nyumbani kwetu wanakula mpaka wanawacha chakula, na mimi nateseka hapa. Na wewe pia fikiria ndugu, hata kama sio nyumbani kwenu, fikiria mahali fulani watu fulani walifanya na Mungu akawasaidia, watu fulani walifanya na Mungu akawawezesha. Hiyo kitu tu ufikirie, na kwamba kuna ahadi za Mungu nyingi ambazo ametupatia. Alafu anasema ya kwamba ndiye akajiambia nitafanya nini, na hiyo ndio nataka pia na wewe you come up with something. What am I going to do? Yeye huyu alisema, yule mama alisema kwa ile kesi ya kwanza ambao ni ya wale ambao ni lepers, four men waliokuwa na ukoma, kitu ya kwanza ambao walifanya, walijiuliza maswali, kwa nini tukae hapa mpaka tukufie hapa? Kanisa, Bwana asifiwe. Haya, kwa kesi ya mama naye akasema, kwa hii shida yangu naamini nikigusa nguo ya Yesu tu hivi mimi nitapona. Na akafanya hivyo na akapata uponyaji. Hii kesi ya huyu naye anasema kwamba he came to himself. Hapo mbeleni alikuwa mjinga, hapo mbeleni kama haelewi, hapo mbeleni kama alikuwa na kifumba macho, but now akafunguka macho. Akasema mimi what I'm going to do. Verse 18, I will arise and go to my father. Nitaamka. Najua aibu ilikuwa mingi mzee. Aibu ilikuwa mingi. Unajua baada ya kula vitu vya baba yote umeharibu. Sasa unasema kwamba urudi nyumbani, nitarudi rudije? Akasema nitarudi kwa baba. Ile kuamka, ile kumrudia, aliweza kujirudia mwenyewe, alipata kupata kukombolewa kwa shida yake na akafanyika mtoto wa Mungu tena. Na sisi wapendwa, nataka niseme hivi, au akafanyika mtoto wa baba, akarudi kwa nyumba yao na akakaa na jamii. Na sisi nasi wapendwa, there is something that we can do in our lives. Let us come to our senses, let us come to ourselves. Mungu aondoe hiyo kitambaa, kifumba macho, that pasia, tuone vitu kwa njia tofauti na tuweze kuwa fed up with our situations na tumtumainie Bwana. Bwana asifiwe sana. Every one of us, I know we are blessed, but in the level that the Lord has blessed us, we would like to believe God for greater things. Bwana tuachilie baraka kwa wingi katika maisha yetu, na najua kwamba inawezekana. What I'm saying that what we are going to do is that we are not going to be satisfied, we are not going to be comfortable where we are. We should be fed up with the hali vile iko na kumwamini Mungu kwa mambo makubwa kwa maisha yetu. Whatever you do, trust God, take action. Hiyo ndio namaliza nayo. Take action and God is going to amplify the steps of your feet in Jesus' name. Sema amen. Let's appreciate the Lord. Asante. Amen. Nimesema tena kama namalizia kwamba the reason why I'm sharing this message is to help us. Kama kuna mahali ambao ulikuwa na challenge na probably wanadamu wamejaribu wakashindwa, there is a solution. The solution hiko wewe mwenyewe uweze kujikakamua, you encourage yourself, you refuse to remain there and you move forward by trusting God and taking risk in the name of the Lord, and God is going to bless us. Can we stand on our feet? Amen, amen. Asante. Asante Yesu. Tunaomba kwamba tuwe na nafasi kidogo ya kwenda mbele za Bwana. It is always good baada ya kusikia neno kama hilo, watu wanakuwa na wakati wa kujiangalia na kujichunguza na kujua ni hali gani ambao ni mahali gani ambao Mungu ameelekeza kidole ili kuweza kufanya marekebisho na kuchukua hatua ambayo inahitajika. Amen.
Jehova Mungu na kufikiria tofauti, na sio hivyo tu Bwana, kuweza kuamplify Bwana makanyango ya imani ya miguu yetu katika jina la Yesu. Watumishi wako wameinua mikono juu Bwana, unasema Baba niko hapa, na najua kwamba anapoinua mkono ametaja jambo ambalo Bwana umetaja siku ya leo kwa maisha yake. Naomba mfalme wa milele, wewe ambao hujibu maombi, wewe ambao hutenda yale hatuwezi, Baba tembea katika jina la Yesu, ukatembelee yule ndugu Baba, katembee huyu dada katika jina la Yesu. Mfalme wa milele, timiza neno lako katika maisha yake, in the name of the Lord Jesus Christ. Naomba Baba katika jina la Yesu, mfalme wa milele ameweka imani yako kwako. Jehova Mungu ameamua, ninaenda kukuamini Bwana, naenda kuona ushindi katika maisha yangu. Baba, ninaomba nawe uende ukatimize neno lako katika maisha yake. Bwana Yesu, yule mama akagusa pindo la nguo yako mfalme, na ikafanyika. Jehova Mungu, wale wenzetu, wale wapendwa ambao walikuwa na leprosy, mfalme wa milele, wakachukua hatua ya imani, wakasema tunaenda tufe ama tuishi, na mfalme ukaokoa maisha yao na ukabariki wengine. Wachukua hatua ya imani, Jehova Mungu ndio wameinua mikono. Naomba katika jina la Yesu uweze kuamplify Jehova Mungu jambo lolote ambalo ametamani moyoni mwao katika jina la Yesu. My sister, pokea muujiza wako. Kile ambayo umetamani kwa Bwana anakuambia pokea in Jesus name. Nawe ndugu, pokea muujiza wako. Kile ambayo umeinua mkono wako mbele za Bwana, kama ambia Baba niko hapa, Baba msaidie, anakuambia pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa milele, neno lako liko siri katika mioyo yetu, tunainua imani yetu mbele zako tukijua kwamba umetenda. Hata wale hawakuinua mikono Bwana, na wakabidhi kila mmoja mikononi mwako, na kuomba kwamba ukabariki watoto wako, ukawainue na ukawajaza na baraka zako, na Jehova Mungu ukatende muujiza kama vile umetuambia siku ya leo. Kuna njia ya kutatua shida kubwa tunapo Bwana weka trust na imani yetu kwako. Tusaidie na ututie nguvu, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Let's bless the Lord. Father, we thank you and we bless your holy name.